Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahli zake na masahaba na wote ambao tutakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu, leo katika kukumbushana biidhnillahi tabaraka wa taala, tutakumbushana kunako suala zima la kumshukuru Allah subhanahu wa taala. Hakika muumini wa kweli, hakika miongoni mwa alama kubwa za muumini ni pale anapomshukuru Allah subhanahu wa taala kwa neema yoyote aliyomjalia, ni pale anapomshukuru Allah subhanahu wa taala kwa jambo lolote linalomkuta katika maisha yake, sawa jambo lenyewe iwe ni jambo zuri la kufurahisha lenye kheri ndani yake, na ima iwe ni jambo ambalo linaonekana kuwa ni jambo lenye uzito, lenye matatizo, lenye mtihani ndani yake. Hakika ni bishara kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bishara ambayo Mtume katusimlia katika hadithi nzuri sana ambayo hadithi hii inapatikana katika Sahihi Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapa bishara waumini wale ambao wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala wanapokutwa na jambo la aina yoyote. Mtume anasema ajaban li amri lmumini, ajabu iliyoje ya jambo la muumini, ajabu iliyoje ya mambo yanayomkuta muumini. Ajabu hii ni ajabu ya aina gani? Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inna amrahu kullahu lahu khair, muumini jambo lake lolote lile linalomkuta inakuwa ni kheri kwake yeye. Yani akipatwa na jambo la aina yoyote, muumini wa kweli huwa kwake ni kheri. Inakuwa kheri vipi? Na je, hii kheri hii inampata muumini peke yake au kila mmoja? Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walaisa dhalika li ahadin illa lilmu'min, hii kheri hii na hii ajabu hii haimpati yoyote isipokuwa ni muumini wa kweli. Ukijikuta wewe haya mambo mawili unayo, basi bishara njema kwamba wewe una imani ya hali ya juu. Ni mambo gani hayo? Mtume sallallahu alaihi wasallama anazungumzia kuhusiana na mambo hayo mawili kwa muumini ambayo yakimpata basi anakuwa ni muumini wa kweli. Akasema ya kwamba in asabathu sarrau, muumini akipatwa na mambo mazuri, mambo ya kheri, mambo ambayo yanaonekana kwa mtazamo wa macho ya kawaida ni mambo yenye kufurahisha, anafanya nini muumini? Shakara, anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, fakana khairan lah. Akishamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa ni kheri kwake yeye. Kwa hiyo muumini wa kweli huwa anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pindi anapopatwa na jambo zuri, jambo la kheri, jambo la kufurahisha nafsi, jambo ambalo limempata yeye, aidha limeipata familia yake. Muumini wa kweli anamshukuru Mola wake, si unakusanya tu kisha unapotezea, haumshukuru Mungu. La, watakiwa mshukuru muumba wako kwa hapo ulipofikia, hayo unayofanikiwa katika maisha yako, mshukuru Allah. Hatua hiyo iliyofikia katika maisha, mshukuru Allah. Hakika yote ambayo yangekupata wewe lakini pia hayakukupata ikawa ni kheri kwako wewe, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo watu wengi mno katika dunia hii wanatamani kuwa kama wewe. Wapo wengi mno katika dunia hii wanatamani kuyafanya kama unayoyafanya wewe. Wapo wengi katika dunia hii wanatamani kufikia mafanikio kama uliyoyafikia wewe. Si lazima uwe na magari mengi, si lazima uwe na majumba mengi, si lazima uwe na mashamba mengi, si lazima uwe na mali nyingi. Hapana, hiko kidogo ulichokipata shukuru, kwani wapo wengi mno wanaotamani kuwa kama wewe katika hatua hiyo, lakini Mola hajawajalia kufikia hapo. Kwa hiyo muumini wa kweli akipatwa na mambo mazuri yenye kufurahisha, shakara, anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, fakana khairan lah, inakuwa ni kheri kwake yeye. Na jambo la pili, muumini wa kweli, wa in asabathu dharau sabara, akipatwa na mambo ambayo ni ya mitihani, ni ya matatizo, ni ya shida ndani yake, anakuwa ni mwenye subira ya hali ya juu, anakuwa ni mvumilivu, fakana khairan lah, pia inakuwa ni kheri kwake yeye. Kwa hiyo kubwa zaidi litakalokupata jambo lolote, basi mtawakal Allah, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, mshukuru Mola wako, kwani kufikia hapo ulipo si kwa ujanja wako, si kwa ujanja wako, si kwa utashi wako, si kwa nguvu zako.
bali ni kwa msaada wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Usiache kumshukuru na usiache kuvumilia kwa yatakayojitokeza yasiyokupendeza. Pia hili Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba. Baada ya kuwaambia, masahaba walilifanyia kazi kwa haraka na kwa wepesi kama ilivyokuwa ada yao. Pia Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Ibrahim anatukumbusha na kutuambia kwamba wa idh ta'adhana rabbukum, kumbukeni, wa idh ta'adhana rabbukum, pindi alipotangaza Mola wenu. Alipotangaza vipi? Akasema ya kwamba la in shakartum la azidannakum, endapo mtanishukuru basi nitakuzidishieni. Mkinishukuru kwa neema ya Uislamu nitakuzidishieni kheri katika Uislamu wenu, nitakufanyeni mfe mkiwa ni Waislamu. Mkinishukuru katika hayo mlioyapata, basi nitakuzidishieni katika hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, tukumbuke kumshukuru Mola wetu, tukumbuke kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila hatua tunazozipitia, kwa kila yale ambayo tumejaliwa naye Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika kufanya hivi itakuwa ni sababu ya kuzidishiwa neema na neema na neema juu ya neema katika haya tunayoyafanya. Ikiwa wewe masha Allah, Allah amekujalia una saluni yako, mshukuru Allah katika hayo unayoyapata. Ikiwa wewe una duka lako, mshukuru Allah katika hayo uliojaliwa. Ikiwa wewe ni bodaboda, ikiwa wewe ni dereva, ikiwa wewe una kazi yako maalum, umeajiriwa aidha umejiajiri, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hayo uliojaliwa, kwani kumshukuru Allah atakufanya udumu katika sehemu hiyo uliopo, na Allah atakufanya udumu katika kazi yako hiyo na katika kibarua chako hiko, na atakufanya Allah subhanahu wa ta'ala upate baraka na neema zaidi. Kwa hiyo kumshukuru Allah ndugu zangu ni katika jambo kubwa kubwa mno. Kwa hiyo kwa leo tumekumbushana kunako kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, bila kusahau pia suala zima la kuwa na uvumilivu katika yale yanayotupata. Hakika kumshukuru Allah jalla jalalu ni moja katika neema kubwa za muumini wa kweli, na ni moja katika dalili pia za kumfahamu muumini wa kweli. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuyasikiza yaliyokuwa mazuri na kuyafanyia kazi. Jazakumullahu khaira.